Ni katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyoko Unguja visiwani Zanzibar. Leo ni siku ya pili, hali ya hewa ikiwa ni nzuri kweli kweli. Shirika la The Same Qualities Foundation limeweka kambi hapa kutoa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi kwa watoto na watu wazima. Timu ya madaktari kutoka shirika hilo la The Same Qualities Foundation lenye maskani yake jijini Arusha linatoa huduma hiyo kwa kushirikiana na madaktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja katika kutimiza azimio lao la kurejesha tabasamu kwa kila aliyekosa tabasamu kutokana na tatizo la mdomo wazi. Tuungane na Dr. Masele kutoka shirika la The Same Qualities Foundation na atueleze ikiwa leo ni siku ya pili katika utoaji wa huduma hii katika hospitali ya Mnazi Mmoja hapa visiwani Zanzibar, ikiwa ni siku ya tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2022, ni kipi kinaendelea na ni watoto wangapi au wangapi watafanyiwa huduma hiyo ya upasuaji?
Leo ni siku ya pili ya zoezi letu la upasuaji wa midomo sungura hapa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Zoezi linaendelea vizuri na leo tunatarajia kufanyia upasuaji watoto watano na bado tupo tunaendelea mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wananchi atakayesikia tangazo hili ambaye yuko maeneo haya ya Zanzibar basi anaweza akaja. Tuko mpaka Ijumaa na leo ni siku ya pili tunaendelea na zoezi hili. Kwa hiyo ni wito wangu tu kwa yote ambaye ana mtoto mwenye ulemavu wa mdomo sungura au mdomo wazi basi aweze.
Lakini kwa upande wa pili, Dr. Masele anatueleza juu ya ushirikiano wanaoupata kutoka katika hospitali ya Mnazi Mmoja katika kutimiza azimio lao hilo.
Ushirikiano ni mzuri na watumishi wenzetu hapa hospitali ya Mnazi Mmoja, tunashirikiana vizuri. Kwa kweli kila kitu kiko sawa. Matarajio yetu ni kufanyia watoto wote ambao wamejisajili wapatao 25 na wale watakaoongezeka basi watafanyiwa.
Kwa upande wa wazazi ambao watoto wao wameshapatiwa huduma ya upasuaji katika hospitali ya Mnazi Mmoja, wao hawakusita kuonyesha furaha yao na namna ambavyo wamefarijika na kile ambacho wamekipata.
Tupo hospitali kwa ajili ya matibabu ya mtoto na ameshafanywa operation. Nashukuru, nimefarijika sana na huduma nzuri alizopewa mtoto wangu. Nashukuru sana. Allah awabariki kwa kuacha muda wao wakaja wakatushughulikia na sisi wakatuona. Tunashukuru sana. Allah awabariki kwa kweli.
SQF TV pia imekutana na mzazi ambaye ametoka mkoani Morogoro na kuja visiwani Zanzibar kwa ajili ya mtoto wake kupatiwa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi. Tayari huduma hiyo kashaipata, na hapa anaeleza ni kwa namna gani alipata tangazo juu ya huduma hii na namna alivyopambana kuhakikisha kwamba anafika hapa visiwani Zanzibar ili mtoto wake aweze kupatiwa huduma.
Nilipata kwenye tangazo, niliona tangazo WhatsApp, nikawapigia simu wakanielekeza, wakaniambia wako Tabora. Walipokuwa Tabora wakaniambia sasa hivi tunaenda, walipomaliza Tabora wakaniambia wanaenda Zanzibar. Kama unaweza kuja Zanzibar njoo mwezi wa 4, nao walisema nakuwa Moshi. Kwa hiyo wakaniambia ni complain hapo ni Zanzibar au Moshi. Mimi nimeona nije Zanzibar kwa matibabu zaidi ya mwanangu.
Tatizo la mdomo wazi linatibika na shirika la The Same Qualities Foundation kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanatoa huduma hiyo katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa sasa wako visiwani Zanzibar hapa Unguja katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Shughuli ni moja tu, kurejesha tabasamu kwa wasio na tabasamu.